Senior Dave TV. With a broken heel, with a blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be. He's got a smile like neon in the dark. Wisdom hits you like a lightning spark, turning every tear into a question mark. No script, no shame, just heartfelt mends. This is where every
Unaona vile umekuja kwenye chama.
Ndio master.
Sasa kuna miwani ambazo nitakupa. Najua umeona Tony kijana wangu akiwa na miwani.
Ndio master.
Hizo miwani ziko na kamera. Kwa ulimwengu wetu tumeadvance. Sio kama watu wengine hapa. Mimi nikitaka kutekeleza jambo yangu sing'ang'ani. I don't strangle. Kama saa hii vile nimefika hapa. Senior. Unajua saa hii niko wapi? Wewe ni mtu mdogo sana. Huwezi ukajua wala kuelewa niko wapi. Saa hii niko katika territory ambayo huwezi ukaamini nikikwambia. Hiyo ni kitendawili. Utategua wewe mwenyewe utajua. Mimi ndio master. Nitakufanya uwe mtu ambaye si wa mchezo. Nitakupea miwani ambazo ziko na kamera ya kurekod. Ukitaka kufanya jambo ama ukitaka kunitumia ujumbe, unatumia hiyo miwani yenye kamera. Umeona huyu kijana wa Russia huyu? Huyu kijana alikuja kwa master.
Ndio master.
Akakujia nguvu za kuvutia wanawake. Najua huenda ujui, huenda utambui kwamba kuna nguvu za kuvutia wanawake. Ukimwangalia mrembo tu hivi, anakukubali, analala na wewe. Anakuangushia mzigo.
Ndio master.
Mimi ndio nimemfanya kuwa famous. Hapa ukitaka jambo lolote linafanyika. Hapa ni kwa master. Haijalishi ni jambo la aina gani na watu wataliona kwa namna gani, lakini mimi sijawahi kushindwa. Sijui kama unanielewa.
Master, nakuelewa zaidi.
Mimi ninakupa nguvu. Hata sasa hivi ukisema unataka nguvu kama ya huyo kijana wa Russia, utalala hata na wasichana 50 na utakuwa uko very strong. Sijui kama umenielewa.
Master, nakuelewa.
Sasa mimi ndio mwenye nguvu. Naweza nikakupa kila aina yote ya nguvu. Nguvu ya utajiri, nguvu ya kuwa famous, ukuwe mwanasiasa, ukuwe chochote unachotaka, ukuwe ule tajiri ambaye anatambulikana. Mimi nina nguvu na nina uwezo huo. Kwa hivyo vile ambavyo umekuja leo, ninataka utie bidii zaidi. Unanielewa?
Master, nakuelewa.
Nataka ufanye kazi yako kwa bidii. Leo nimesikia una mazuri.
Ndio master.
Sijui ni mazuri ya aina gani. Nimesikia leo utanifurahisha.
Ndio master.
Niambie kijana wangu, unataka kunifurahisha kwa namna gani?
Master, nilizunguka dunia nikafika hapa Tanzania, nikapata mfuasi mmoja mzuri, mfuasi ambaye alikuwa na kiu ya pesa.
Kwani hukumwambia pesa si shida huku?
Alitamani shida zilikuwa zinampatia, akataka kuwa na shika pesa mingi.
Shida zimemwandama au sio?
Ndio master.
Ukamwambia atapata pesa.
Ndio master. Na alifurahia kusikia namna pesa zinapatikana.
Unafanya kazi nzuri sana. Ukamwelezea jinsi ambavyo utajiri huku tunaupata.
Ndio master. Na alifurahia. Huyu Mtanzania huyu alifurahia master. Aliponiona niko na gari langu master, pia alitamani kuwa na gari lake.
Jambo ndogo hilo. Gari, gari, gari nini? Gari nini? Hapa tunapeana magari. Sio tu gari, magari.
Magari.
Magari, sema magari.
Magari.
Machine.
Ndio master.
Germany machine. Hapa ndio kwa master. Ukifika hapa, mambo ambayo ulikuwa unaona yanakusumbua wala sio tatizo tena. Huku ndio kwa master kusema, mimi ndio kusema. Na huyo kijana ambaye ameteswa na umasikini, uliongea na yeye na akaitikia.
Master ndio huyu hapa master.
Muite aweze kuja.
Master. Kijana ni mtiifu lakini shida zinakaa kama zinamfuata kila kona. Master. Master. Kijana huyu wa Tanzania huyu nilimpata huyu.
Ninamuona hata mahali alipolala, jinsi kuna umasikini.
Ndio master.
Unaona vile amejilaza chini.
Ndio master.
Hata kitanda hana. Hawa ndio tunataka.
Naona anatumia torch.
Ndio anatumia kama taa.
Ndio master.
Hawa ndio tunataka tuwageuzie maisha yao. Huyu sasa atatufaa sana kwa kazi yetu. Haya, unaweza ukamuita sasa.
Master. Nguvu nipe master mimi.
Zitumie sasa.
Abdi. Abdi.
Yes, habari mheshimiwa. Yes.
Namuona kijana ndio huyu.
Ndio master, mbona venye mtiifu la?
Karibu sana kijana.
Niko wapi? Niko wapi hapa?
Tulia, tulia huko kwa master.
Simu nisaidie, niko na shida, niko na shida.
Tulia. Huyu unayemuona hapa unamjua? Hebu muangalie vizuri.
Nimeongea naye leo leo.
Umemuona mahali mchana?
Nimemwona leo mchana. But master, mimi niko na shida.
Senior. Leo ninatesa roho yako. Leo nitafanya ulale kwa uchungu, ukose usingizi, ujutie kwa nini ulinifahamu na kunifuatilia. Huku sasa, hivyo ndivyo mambo yanafanyika. Nataka uone vile chama changu kinaendelea kuwa kikubwa, vile mtandao wangu unaendelea kuwa mpana. Mimi si wa kutishiwa wala kufuatiliwa fuatiliwa tu. Mimi nina mtandao mkubwa. Kijana. Umefanya kazi nzuri.
Ndio master.
Kadiri unavyoendelea kunifurahisha ndivyo unaendelea kuwa mkuu.
Ndio master.
Unafanana na kijana wangu sasa Tony.
Ndio master.
Anaifanya kazi yake kwa weledi, anaifanya vile ninavyomwagiza.
Ndio master.
Ndio maana unaona nimempa zawadi ya macho nne. Hiyo si mchezo na haina watu wengi, hiyo si ya kuchezea, na gharama yake ni kubwa mno. Mtu wa kawaida mwenye hayuko kwenye chama hawezi akainunua. Sasa ninaomba unipishe niweze kuzungumza na Abdi. Nataka Abdi anielezee ni mambo ya aina gani inamsumbua. Kisha baadaye nitawaita kuwatambulisha mkubwa wenu. Karibu sana kijana. Usipige magoti. Unaweza ukakaa.
Asante sana master.
Abdi, karibu sana.
Asante sana master.
Niambie ulivyokutana na vijana wangu, uliwaona namna gani kwanza kwa muonekano?
Master, kusema ukweli, kijana wako alikuwa ananawiri sana.
Hizo ni nguvu zangu ambazo nimempa.
Master, nitasaidika kweli mimi hapa?
Utasaidika, maana misheni yetu ni moja, kufanikiwa na kurule the world, kukuwa na powers. Unapata nguvu na unapata hela. Je, umeona vile ambavyo anavutia?
Kwa kweli master, nimeona venye anavutia.
Aliniambia kuna kiasi alikuingizia kwa akaunti yako.
Aliniingizia kiasi, lakini master, zile shida niko nazo ni mingi zaidi sana.
Huku ndio shida zinaisha, tunatatua shida asubuhi mpaka jioni, kutatua shida. We kuweza wewe utaweza?
Mimi siwezi.
Mimi ndio master ninaoweza hayo yote, kuanzia asubuhi jua likipambauka mpaka jioni, kutatua shida za wanadamu. Wewe unaweza taka kucheza na master?
Lakini master, niko na swali. Mimi ile shida niko nayo ni shida kubwa sana.
Unasema shida? Ukifika kwa master hakuna shida tena.
Hiyo nimekubali master.
Na wewe kijana, naona uliwekewa 50,000.
Ndiyo master. Ndiyo master.
Kwani vipi hata kitanda haukununua? Naona unalala chini.
Master, shida zangu ni mingi sana.
Ewe, nimekuelewa. Unapenda sana mademu.
Hiyo siwezi kataa master.
Unapenda sana mademu wewe, nakuona.
Hiyo siwezi kataa.
Na vile rangi yako ilivyo na hizo ndevu. Umefika hapa. Hapa ndakupa nguvu.
Nimeshukuru sana master.
Ndakupa pesa. Bora utimize masharti.
Hakuna shida master.
Huku ukitimiza masharti unakuwa tajiri.
Niko tayari kufanya kila kitu unachosema master.
Huyo kijana alikuja kama ana matatizo. Juzi amekuwa chini ya kijana yangu mwingine ambaye utamuona, kijana ambaye nampenda, na sasa hivi ameanza kunawili. Usicheze na mtu ukiwa umetulia tu anakuingizia 50,000. Mzigo unaingia kwenye akaunti. Najua ulifurahia sana na ukatamani kufika.
Sana sana nimefurahia sana.
Unataka nini? Unataka nini? Nataka unielezee unataka nini?
Very good.
Nini unataka? Acha master atulie sasa asikilize.
Master, mimi very good. Master, mimi ya kwanza kabisa hapo kwa wanawake hujakosea master. Hata juzi niliona kwa mtandao yule Mrasha venye alifanya wanawake wetu wa Kenya, mimi nilisikia vibaya sana. Kwa sababu gani? Sina uwezo, sina pesa.
Huyo amepata uwezo hapa kwetu.
Nimekuja unisaidie master. Nataka nizungushe mkia dunia mzima master.
Unataka kumzidi huyo kijana?
Huyo amefanya kitu kidogo, mimi nataka kuzungusha mkia dunia mzima master.
Ni jambo ndogo sana kwangu.
Na sijakwambia ile gari nataka kupeleka.
Ah, sema yote.
G-Wagon.
Unataka kuendesha G-Wagon machine. Hiyo sasa mademu wanapenda. Hiyo wakiona wanasema wagon. Ukishangaa wagwan wagwan, kumbe si wagwan, wanasema wagon. Yaani G-Wagon.
Master, shida yangu moja kubwa. Wanawake wananipenda.
Lakini una pesa.
Shida ndo hiyo sasa.
Hauwezi ukapendwa bila hela.
Wananiita Joho na sina pesa. Ndio maana master nimekuja kwako.
Sasa hivi unavyoona tukiwa na kikao hapa.
Ndio master. Aha.
Wewe ushainiona hii sura, hauwezi patana nao bila kufika hapa.
Nimekusikia master, sijawahi kuona.
Mimi nina uwezo mkubwa sana, na hivi tunavyozungumza umefika hapa.
Ndio master.
Kila kitu unataka
Ndio master.
utapata, bora ufanye kazi vizuri kwa ufasaha.
Niko tayari master kufanya kila kitu.
Nikiangiza ulete watu, sitaki mchezo. Nikisema uende mtaani ulete vijana.
Ndio master.
Tukisema tukutane tutoe kafara,
Ndio master.
tufanye ibada, tunafika on time.
Ndio master.
Mimi ni master, si mchezo. Na sasa
Yes master.
umesema mademu wazuri wazuri wenye makalio
Kama Vera Sidika master.
kama Vera, namuona ule na gari nzito G-Wagon.
Kabisa master. Kabisa master. Bentley.
Hizo ndio vitu zako.
Kabisa master.
Hayo yote mwanangu utapata nitakapokamilisha ibada hii.
Ndio master.
Ukitoka hivi nitatuma kijana wangu aweze kukuangizia machine kutoka katika showroom Mombasa.
Ndio master. Ndio master. Nimesikia raha sana master.
Si hapa hivi hivi, Sio showroom ya mtaani, Ni lazima wajue kwamba ukidili na master level yako inapanda.
Nimesema wanawake nitapata master.
Wala utakuwa unatongoza,
Kweli master?
wanajileta. Ninaona vile umekuwa na mistari mikali mikali, unawawini kwa mistari, lakini sasa hivi utakuwa unawawini kwa pesa. Sema pesa, sema pesa, sema pesa.
Pesa. Pesa. Pesa master.
Utakuwa unacheza na pesa kama vile tunavyochezanga na vivuli vyao katika michezo yetu.
Na manyumba nitamiliki master.
Manyumba ni kama kumeza mate. Nikifanya tu hivi, acha nikuonyeshe mfano tu kidogo, uone manyumba ambayo utamiliki ni aina gani.
Ndio master. Ndio master.
Nataka ukuzisha hapa kisha utazame.
Ndio master.
Nataka utazame katika hiyo sita. Unaona hilo nyumba vile ilivyo?
Naona nyumba ya Nyali hapo Mombasa.
Ah, hiyo nimekuzawadia.
Hiyo ni yangu master.
Na bado hiyo ni kukuonyesha.
Asante sana master.
Nimekuonyesha vile unaweza miliki vitu vikali vikali. Si unaona hiyo kando kando imezingirwa na dhahabu?
Kabisa master.
Si unaona imewekwa molding ya dhahabu?
Kabisa master.
Si manyumba za kawaida tu hizi zingine. Ni lazima upendeze ndio ufanye kazi yangu vizuri.
Master, kwa kweli uko na nguvu zaidi sana.
Sasa naona kuna tatizo ambalo imekuwa ikikusumbua.
Ndio master.
Kabla hata sijakupa pesa, kuna mgongo wako umekuwa ukikusumbua. Kweli uongo?
Na umejuaje master?
Senior Dave TV, with a broken heel, with a blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be. He's got a smile like neon in the dark. Wisdom hits you like a lightning spark.
Turning every tear into a question mark. No script, no shame, just heartfelt mends. This is where every